Okay, siku leo ni tarehe 16 Jumatatu, mwezi wetu ni wa 10 2023, na kama kawaida pia iliyoko mbele yetu hapa tunafanyia uchambuzi ni pair ya GBP USD. GBP USD. Tunaanza na time frame kubwa kama kawaida, time frame ya one week. Kama unavyoona kwenye time frame ya one week, graph yote inaonekana down trend. Sawa, angalia kipande cha mwisho hapo bado imekuwa ikishuka chini. Imeshuka chini kwa wiki kadhaa, so wiki moja wala wiki mbili, kwa wiki kadhaa, kwa hiyo bado ni down trend. Tukienda kwenye time frame ya one day pia unaiona bado ni down trend, na hapa ilifanya pullback. Ngoja nikuonyeshe. Sawa, down trend, lakini kuwa ikifanya pullback vizuri, na hapa ilifanya pullback vizuri na bado inaonekana iko kwenye down trend. Imeshavunja structure nyingi, imeshavunja structure hii, imeshavunja hii structure, sawa, na sasa hivi iko kwenye structure hii hapa. Kwa hiyo imeshavunja structure nyingi, kwa hiyo inaonekana iko very strong kwenye upande wa down trend. Tukimaliza hapo, tunakuja kwenye time frame ndogo kwa ajili ya kupata entry 4 hour. Kwenye 4 hours vile vile unavyoiona bado iko kwenye down trend na bado iko chini ya moving average ya period kubwa, kwa hiyo bado ni down trend. Tukienda kwenye 1 hour kutafuta entry na kuingia sokoni, utaiona na yenyewe pia kuna news ambayo ilitoka ile siku ya juzi ambayo ndio ilileta impact hapa. Hii palikuwa pana news, sawa, CPI news. CPI ndio ilileta hii impact unaiona hapo, lakini bado iko kwenye down trend. Sasa tunaingiaje sokoni hapa kwenye one hour? Hii tuliochora hapa, hii ni supply zone yetu, sawa eh? Tunategemea chati ikifika hapo itabadilisha mwelekeo na itaendelea kushuka chini. Kwa hiyo tuna ya kwanza hii, tuna zoni ya kwanza hii, na pia tuna zoni ya pili ambayo ni ya iko hapa. Hii zoni ya pili iko kwenye pointi jana kuandikia kabisa ili uelewe, 1.2310, sawa. Hiyo ni kwenye zoni ya pili, lakini kwenye zoni ya kwanza iko hapa kwenye 1.22, kwenye 1.22 hapo 00. Hiyo ni kwenye zoni ya kwanza. Zoni ya pili ni hii hapa juu. Sasa tunachotakiwa kufanya hapa kwenye kuingia sokoni, tunatakiwa tusubirie hii chati itengeneze pattern hapa kwenye zoni, sawa eh? Tunatakiwa hapa kwenye zoni patengenezwe pattern hapa ambapo sasa hivi chati imefika. Na kumbuka soko la kushuka linafuata market structure vizuri. Unaona imeenda ime pull back, imeshuka ime pull back, tunategemea itashuka tena chini zaidi. Kwa hiyo tunategemea hapa tuone pattern, na pattern hiyo ifuatiwe na confirmation ya bearish. Sawa, endapo patatokea doji ikafuatiwa na bearish ambayo bodi kubwa, unaingia sokoni kwa ajili. Endapo patatokea engulfing ikafuatiwa na confirmation, naomba unisikilize kwa makini, lazima ifuatiwe na confirmation ya bearish candle. Kama hujui confirmation inamaanisha nini, ifuatiwe na candlestick nyingine ya bearish ambayo ina body kubwa kidogo, body ya kawaida, body isiwe ndogo sana, body iwe kubwa kiasi. Ikifuatiwa na candlestick ya bearish, maana yake unaingia sokoni una sell. Lakini endapo itatokea pakatokea pattern labda doji alafu ikafuatiwa na bullish candlestick, usiingie sokoni, acha itaendelea kupanda, itakuja kutafuta hii key level ya pili. Na ikitokea pia imetoa engulfing lakini ikafuatiwa na candlestick ya bullish, pia usiingie sokoni. Tafsiri yake ni kwamba itapanda kuja kutafuta hii key level namba 2. Kwa hiyo utaangalia patokee na patokee pattern, itokee hammer, itokee doji, itokee yani yoyote ile, lakini ikifatiwa na candlestick ya bearish unaingia sokoni una sell. Kwa sasa hivi utasubiri candlestick ya muda huu ikamilike, kama utatumia chati ya lisali moja. Kama utatumia chati ya nusu saa, pia utaangalia ndani ya nusu saa chati kama candlestick kama tatu, kama zitakuchorea ni vizuri na kama zitakuonesha end vizuri. Ukiona imetoa pattern na bado ikakuonesha candlestick inayofuata ikawa ni ya bearish, unaingia una sell. Hiyo ni kwenye upande wa GBPUSD.